Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kuweza kuitana tukafika kwa wakati kubwa, kama ambavyo tumeshaanza kupata maelezo ya awali. Tulichokusudia leo hii ni kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na kuelekea katika michezo yetu ya fainali ya kombe la FA ambayo fainali hizi zitakuwa ni tatu. Tuna fainali ambayo ni ya kisiwa cha Unguja ambayo inahusisha timu zilizoingia fainali kwa upande wa kisiwa cha Unguja, na tutakuwa na fainali ambayo inahusisha timu za Pemba na badala yake tutakuwa tuna fainali ya Zanzibar. Kwa hiyo napenda niseme kwamba tayari timu zote ambazo zinacheza fainali zimeshapatikana kwa maana pande zote mbili. Kisiwani Pemba kuna timu ya Chipukizi pamoja na timu ya Tekeleza, na kisiwani Unguja tuna timu ya Kipanga pamoja na Mafunzo. Kwa upande wa kisiwa cha Pemba, fainali yao inachezwa kesho Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 6 2022 saa 10 alasiri uwanja wa Gombani. Kama nilivyosema, itahusisha timu ya Chipukizi ambayo imerudi tena katika ligi kuu ya msimu utakaofuata 22-23, lakini wanacheza na timu ya Tekeleza ambayo kwamba ipo katika ligi daraja la kwanza kwa upande wa kisiwa cha Pemba. Tekeleza ni mara ya pili wanacheza fainali za kombe la FA. Walicheza mwaka 2019 msimu wa 19-20 dhidi ya KVZ, fainali ambao ilikwenda kuchezwa kisiwani Pemba na KVZ wakafanikiwa kwa mabingwa na wakawakilisha Zanzibar katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo inaonekana sio timu nyepesi, kwa sababu kama imethubutu tena kuingia fainali, inawezekana pengine hata mwaka jana kama Pemba wangalicheza ile ligi, bila shaka Tekeleza wangalipata nafasi, lakini ukitizama kwamba walicheza 19-20 hawakucheza, lakini 21 wamecheza, ni wale wale Tekeleza wameingia. Inaonekana hii timu iko vizuri sana, na tunapongeza kama kamati ya mashindano kwa kuweza kuonyesha jitihada hizo, na fainali itachezwa kesho kama nilivyosema hapo awali. Fainali inahusisha timu mbili za Unguja, Kipanga na Mafunzo. Inachezwa siku ya Jumanne ya tarehe 7 mwezi huu wa 6 2022 saa 10 alasiri hapa uwanja wa Amani. Matayarisho ya fainali zote mbili hizi tayari yanakwenda vizuri. Tumewasiliana na ofisi ya Pemba, wenzetu ambao wako kule Pemba. Matayarisho yanakwenda vizuri, na ndio maana kesho wanacheza fainali yao kati ya Chipukizi pamoja na Tekeleza, na kila kitu kinakwenda sawa. Punde nimewasiliana nao tayari, timu zimekwenda katika kikao kile cha matayarisho ya mechi, kwa maana pre-match meeting. Tunavyozungumza wanamalizia taratibu hizo pale katika uwanja wa Gombani. Lakini kwa upande wa kisiwa cha Unguja tulishakaa na vilabu vyote viwili hapo kabla kwa ajili ya kutoa tarehe, na sasa hivi tunasubiri na wao tarehe 6 waje kwenye pre-match meeting. Lakini katika kuhakikisha kwamba timu zote ziko vizuri na maandalizi yanakwenda vizuri, klabu ya Kipanga imethubutu kununua tiketi 2000 wenyewe binafsi kwa ajili ya kuwapa mashabiki wao, na tayari tiketi hizo wameshakabidhiwa zote kupitia ofisi ya katibu mkuu na ofisi ya fedha ya shirikisho la mpira wa miguu hapa Zanzibar ZFF, na tayari wameshaanza kuzisambaza katika maeneo yao ambayo kwamba wamekusudia. Hii yote ni kuonyesha kwamba Kipanga wamejipanga, na wakati kabla sijaja hapa ukumbini nilizungumza na katibu wao Swalu, akanambia nipeleke salamu wakati tutakazungumza na vyombo vya habari kwamba tuambie jamii ya Wazanzibari na wapenda michezo, Kipanga kombe wanalitaka, na ndio maana wameanza maandalizi hao ya kununua tiketi hizo 2000 kwa ajili ya kuwapa mashabiki wao, lakini wanakuambia kwamba walishasahau kupanda ndege. Kwaona hao safari yao ni mwaka wao sasa hivi kupanda ndege. Lakini hata kwa upande wa Mafunzo nao vile vile ni kwamba maandalizi yao yanaendelea. Wao hawajaonyesha mwamko labda wa kununua tiketi kwa muda huu, wanaendelea na vikao vyao vya ndani. Baadaye nao watakuja kutoa majibu kama watahitaji tiketi za ziada au watakuja kutumia tu ambazo zitakuwepo uwanjani. Kwa hiyo kwa upande wa administration tunashukuru tumeshakaa na makundi ambao kwamba tunafanya nao kazi, mojawapo ni waandishi wa habari na ndio maana sasa hivi tuko pamoja, lakini wako na makundi mengine Red Cross, Stewart, wahudumu wa uwanja, lakini hata meneja uwanja tayari tumeshakaa naye na taarifa yote imeshajulikana kwamba tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka wa 2022 siku ya Jumanne saa 10 kitapigwa ama itachezwa fainali ya Kipanga dhidi ya Mafunzo. Kwa hiyo tunashukuru kwa maandalizi ambayo kwamba tumefikia, na jengine ambalo ni muhimu kabisa, Bora niliseme kabisa, bila shaka naweza likaja likasahaulika. Tulianza na utaratibu wa viingilio tangu tulipotangaza mwanzo, na mara nyingi ninapokutana na nyinyi nakuwa nazungumza wazi kabisa kwamba kamati yetu ya mashindano licha ya kwamba ni organs ya ZFF, lakini tunajitegemea na tunakuwa na maamuzi katika maeneo ambayo kwamba tunahisi anaweza kulisaidia soka letu. Kwa mara nyingine tena natamka kama mwenyekiti wa kamati ya mashindano, kwa fainali ya kisiwa cha Unguja kati ya Kipanga na Mafunzo hakutokuwa na mabadiliko ya kiingilio. Kiingilio kitabaki ni shilingi 1000 tu, ambayo kwamba itakuruhusu kukaa uwanjani isipokuwa VIP A ama tunasema sehemu ya zulia jekundu ambalo litakuwa lina viongozi maalum. Lakini shilingi yako 1000 itakufanya ukae eneo jingine lolote ndani ya uwanja. Maana yake bado kamati ya mashindano tunathamini maoni, tunapokea mawazo ambayo kwamba yanatolewa na wadau, wanatupigia wenyewe personal, lakini pia katika mitandao ya kijamii sote ni mashahidi, tunaona watu wanalia sana kuhusu kiingilio kwamba kinakuwa kinapandishwa sana. Kwa hiyo bado tunasema FA ya Kipanga na Mafunzo kiingilio kitabakia kama tulivyoanza mashindano yetu ni shilingi 1000 tu, haijalishi ni uwanja gani wala uwanja gani. Kwa hiyo kiingilio kitabakia ni shilingi 1000. Kwa hiyo wadau wote sasa ni tumesikia kilio chao, kwa hiyo tunawaomba waje wajitokeze. Sisi tumeridhia kile ambacho kwamba wao wametuomba, basi waonyeshe kwamba kweli hawahitaji mabadiliko katika viingilio ili tuendane na hii kasi, na kadiri muda utakavyokwenda tutakuwa tunaangalia kwa yale mashindano ambayo tunasimamia sisi kama mashindano jinsi gani wa kuweza kufanya nao kazi.